Vikao wakijadili ni jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba, wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni, wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Umoja wa Mataifa siku kwa siku wakaa vikao, wakijadili ni jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba, wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni, wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaletayo magonjwa, majanga yawatese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiyo nuru na uzima. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaletayo magonjwa, majanga yawatese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiyo nuru na uzima. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za Shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za Shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaletayo magonjwa, majanga yawatese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Mbio zake shetani kuyaletayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiye nuru na uzima.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa kutupatia fursa tena katika siku hii ya leo, siku ya pekee sana ambayo Mungu ameruhusu ya kwamba ujumbe wake wa mwisho katika ulimwengu huu ambao unaelekea kufunga historia yake, ujumbe huu uendelee kutolewa kwa wana na binti za Mungu wakitayarishwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Watu wa Mungu, tutakuwa nao tena mwendelezo wa masomo ambayo yatakuwa yamebeba kichwa cha somo kinachosema Babeli mpya na mpango mpya wa ulimwengu. Babeli mpya na mpango mpya wa ulimwengu. Watu wa Mungu, tunaishi katika wakati wa mwisho. Unabii wa Biblia ukitimia wazi wazi machoni petu na masikio yetu yakitushuhudia ya kwamba hakika yale yaliyotabiriwa na manabii na mitume yanatimia, yale ambayo yaliweza kuoneshwa ya kwamba lazima yatokee ndipo marejeo ya Kristo mara ya pili yaweze kutokea. Hakika watu wa Mungu tunayaona. Nini basi tufanye? Mungu anao ujumbe kwa watoto wake, ujumbe wa kuwatayarisha kwa ajili ya marejeo ya Kristo Bwana wetu mara ya pili. Lakini tunaona tu ya kwamba kwa sababu lipo pambano kati ya wema na uovu, Mungu analo onyo kwa ulimwengu huu ambao unaelekea kuangamia, kama alivyotoa onyo wakati wa Sodoma na Gomora, kama alivyotoa onyo wakati wa Nuhu, na katika kizazi hiki lazima kipewe ujumbe wa onyo ambao huu ujumbe uweze sasa kuwatayarisha wana na binti za Mungu ya kwamba wasimame upande ambao utaweza kuokoa maisha yao na familia zao. Hivyo basi, watu wa Mungu, niwakaribishe sasa katika mwanzo kabisa wa mfululizo wa mada hizi, mada za kiunabii, tukichunguza neno la unabii lililo imara zaidi. Mungu ametupatia neno hili ili ya kwamba tusitembee gizani. Nami mtumishi wenu, mtumishi wa Mungu, Mtumishi Paulo Komesha, nawaalika sana katika masomo haya ili ya kwamba wewe na mimi na wale ambao wanaitafuta mbingu kwa dhati waweze kusikia ujumbe huu na kuweza kutayarishwa kwa marejeo ya Kristo Bwana wetu yaliyo karibu sana. Basi tuweze kuingia katika ombi kwa ajili ya kipindi hiki. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante katika majira haya tena na wakati huu ambao imekupendeza ya kwamba ujumbe huu uweze kuwafikia wana na binti zako katika pande kuu nne za ulimwengu huu, watoto wako ambao wamekuwa wasikivu na kufuatilia jumbe hizi kwa ajili ya wokovu wao na jamaa zao. Ujumbe huu sasa unapoenda kuwasilishwa tena, nitumie tu mtumishi wako kama chombo, na ujumbe huu ukawe na matokeo chanya ndani yangu na kwa ndugu zangu ambao wanaendelea kusikiliza. Sante Mungu wetu kwa sababu wewe umeruhusu ya kwamba ujumbe wako unenwe. Nitie nguvu kwa Roho wako ili ya kwamba kile nachokinena nisikinene kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe.
Bariki ndugu zangu wanaofuatilia jumbe hizi, kila mmoja anayefikiwa na ujumbe huu akaweze kutafakari na kuchukua hatua kwa ajili ya kukufuata wewe. Neema yako yatosha, tunaomba tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Asante sana watu wa Mungu. Mungu wetu ni mwema sana. Watu wa Mungu, tuko katika kipindi ambacho sasa watu wa Mungu wanahitaji kuwekwa tayari kwa marejeo ya Kristo Bwana wetu yaliyo karibu sana, kama ambavyo tumekwisha kuona tu ya kwamba mambo ya kiunabii au nabii unaendelea kutimia, yale yaliyotabiriwa ya kwamba hatimaye kwa kweli mambo yanatokea, na haya yanatokea sio tu kwa bahati mbaya, lakini ili neno la Mungu liweze kuthibitika. Watu wa Mungu, tunayo mada hapa inayosema Babeli mpya na mpango mpya wa ulimwengu. Waweza kujiuliza kwamba kwa kweli tumekuwa tukisikia habari za Babeli katika maandiko matakatifu. Ndiyo maana kuna Babeli ambayo iliwahi kujengwa na kusimamishwa na mfalme Nimrod, aliwahi kusimamishwa na Nimrod. Yeye katika kuijenga hii Babeli ambayo inaelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 na sura yake ya 11, ya kwamba Nimrodi aliweza kuwakusanya watu na kuwafanya kwamba wasiweze kutawanyika katika uso wa nchi kulingana na agizo la Mungu. Akawaambia, tujifanyie mji ili ya kwamba tujitengenezee jina. Wakajenga mji na wakajenga mnara, ya kwamba mnara huu uelekee mbinguni, ili kwamba Mungu akileta gharika waweze kujiponya. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na tunaona kwamba lengo lao lilikuwa ni kujifanyia mji, wajitengenezee jina. Maana yake ni kwamba wakatengeneza mfumo ya kwamba wawe na lugha moja. Maana yake kwamba nini? Watengeneze muungano ambao kuwe na dini moja na kuwe na serikali moja. Na tunaona kwamba katika huo ujenzi wa mnara wa Babeli kwa kweli haikufanikiwa, kwa sababu makusudi yao yalikuwa ni maovu, kusimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona kwamba mnara huo wa Babeli Mungu aliwachafulia ndimi zao, na tunaona kwamba tayari eneo hilo likaitwa Babeli au machafuko, kama ambavyo tunasoma katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 11. Hebu nisome katika mstari wake ule wa 6 hadi mstari wake wa 8. Neno la Mungu lasema, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tukawachafulia usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Mstari wa 8, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hiyo ni Babeli ambayo tunaona kwamba ilijengwa na mfalme Nimrodi. Nimrodi anajenga ufalme ya kwamba wawe na lugha moja, wawe na sauti moja, na kile walichokikusudia ni kuwa na dini moja na kuwa na serikali moja iliyo kinyume na Mungu, iliyo kinyume na Mungu. Na tunaona kwamba Mungu akawasambaratisha. Na hapo ndipo tunapata maana sahihi ya neno Babeli, yaani machafuko. Lakini maandiko matakatifu bado yanatueleza pia kwamba kuna Babeli pia ilijengwa. Mji huo ulijengwa na mfalme Nebukadneza. Unaelezwa katika kitabu kile cha Danieli, Danieli sura yake ya kwanza, sura yake ya pili, mpaka ukiangalia kitabu cha Danieli pale imeelezwa au umeelezwa ufalme wa Babeli. Ukisoma mpaka sura yake ya 4 unaelezwa habari ya ufalme wa Babeli ambao tunaona kwamba ni mji ambao ulijengwa, ilikuwa ni himaya ya Wakaldayo, na tunaona kuna habari za wafalme wakitajwa pale akiwemo mfalme Nebukadneza, na tunaona kwamba mji ule tena au ufalme ule tena, Babeli ile nayo ilianguka. Ndiyo maana msikilizaji na mtazamaji waweza kujiuliza kwamba je, kuna Babeli nyingine ambayo tunaitazamia katika wakati wa mwisho? Ndiyo, wakati wa mwisho ipo Babeli ambayo watu wa Mungu wanaonywa na kutahadharishwa juu ya Babeli hii ya mwisho, maana nayo inaenda kuanguka, maana nayo inaenda kuanguka. Maana tunaona ya kwamba kama ilivyokuwa Babeli wakati wa Nimrod ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, ndivyo ilivyokuwa pia Babeli wakati wa Nebukadneza ilikuwa kinyume na makusudi ya Mungu. Maana mfalme Nebukadneza na ufalme wake walikusudia kwamba wao wangetawala dunia hii milele, lakini Mungu akamwambia kwamba haitakuwa hivyo, kutainuka falme zingine kwa sababu ya kukosa utii. Na tunaona kwamba falme hizi moja baada ya nyingine zimekuwa zikiinuka na kuanguka, ni kwa sababu ya kusimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa katika ulimwengu wetu, karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya dunia, tunaelezwa ya kwamba ipo Babeli, na hii ni Babeli ya kipekee ambayo watu wanaonywa wajiweke mbali na hili shirika, wajiweke mbali na hii jumuiya, maana inaenda kuanguka, maana inaenda kuanguka. Yapi yameandikwa wapi hayo maneno ya kwamba kuna Babeli ambayo ulimwengu huu utarajia kwamba inaenda kuanguka? Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 18 mstari wake nianzie mstari wake ule wa kwanza, mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba, na nitasoma vizuri mpaka mstari wake wa 3, inasema: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji, kwamba umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalume wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Unasikia hilo anguko? Kwa hiyo lazima watu waonywe, waielewe hii Babeli, Babeli ule mkuu. Ndiyo maana tunapoangalia mada hii ya Babeli mpya na mpango mpya wa ulimwengu ambao unaitwa The New World Order, kwamba mpango mpya wa ulimwengu. Hii ni Babeli mpya ambayo watu leo wanaonywa. Kwa nini? Kwa sababu mpango huu au hili shirikisho limejipanga na liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana watu wanaagizwa na wanaitwa. Ukisoma mstari wake ule wa 18, mstari wake sura ya 18 mstari wake wa 4, Ufunuo 18 mstari wake wa 4, neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo tunaposikia habari za Babeli hii ya mwisho kwamba inaenda kuanguka na anguko lake linaambatana na mapigo ambayo Mungu anaenda kuipiga hii Babeli ya mwisho, mapigo 7. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba kuna watu wake katika Babeli. Je, sina wewe ungetamani kuifahamu hii Babeli ili ya kwamba usije ukajikuta kwamba uko na wewe Babeli? Ndiyo, unapofuatilia na kuelewa ili ya kwamba ujipange kuhama, maana Mungu anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, Msishiriki dhambi zake, maana tunaelezwa kwamba dhambi zake zimefika hadi mbinguni. Kwa lazima kuielewa hii Babeli. Sasa basi, fatana nami mtu wa Mungu, tunapoendelea na mada hii na somo hili, tunapoendelea kubarikiwa na nuru hii kutoka mbinguni, Mungu wetu akiendelea kutuangazia. Mungu lazima asaidie watoto wake katika wakati huu wa mwisho. Watu wa Mungu, dunia tayari iko katika mpango mpya wa ulimwengu. Lazima Mungu afanye haraka kuokoa watoto wake ambao bado wamenasa Babeli, ambao bado wamenasa Babeli. Kwa hiyo basi, fatana nami sasa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17, na tunapokisoma kitabu cha Ufunuo, watu wa Mungu sikiliza. Tunasoma kitabu hiki cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kiunabii ambacho kimebeba matukio ambayo ni nyeti sana, hasa hasa kuhusiana na kufungwa kwa historia ya dunia. Kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, vitabu hivi vimebeba siri na vina mnyororo wa unabii ambao Mungu ametufunulia kuhusiana na wokovu wetu na matukio yanayohusiana na kufungwa kwa historia ya dunia. Mungu amefunua katika hivi vitabu. Cha ajabu, shetani ameweka namna fulani ya watu kwamba wasiweze kuzingatia vitabu hivi na kuvisoma, na wakati mwingine watu wametishwa na kuambiwa vitabu hivi ni vigumu, vitabu hivi havieleweki. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, ndiyo maana kwamba Mungu anatuma wajumbe wake kusema huu ujumbe ili watu wake waokolewe. Kwa mfano, sikiliza kitabu cha Ufunuo ili sasa uone kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe usikie na ukielewe. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye Yesu Kristo akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale yaliyoandikwa katika kitabu cha unabii cha Ufunuo sambamba na kitabu cha Danieli, maana yaliyoandikwa katika kitabu cha Danieli yanafunuliwa zaidi katika hiki kitabu cha Ufunuo, na tena unaitwa ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Yesu anatuma kwa mkono wa malaika kumletea mtumishi wake Yohana, na Yohana akiliwakilisha pia kanisa la Mungu duniani ambalo linapewa neno la unabii, unabii huu uweze kuhubiriwa, watu waweze kuokolewa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba anaheri anayesoma kitabu cha Ufunuo, yani amebarikiwa yule anayesoma kitabu cha Ufunuo na kusikia. Anaheri anayesoma na kusikia yaliyoandikwa humo na kuyashika. Kwa hiyo hatuishii tu kusoma na kusikia, tunapaswa pia kuyashika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana fatana nami mtu wa Mungu, maana tunaambiwa kwamba kwa sababu wakati u karibu, wakati u karibu, wakati u karibu. Na right kama ulimwengu huu ungezingatia sasa kitabu hiki cha Ufunuo, ndiyo maana kinaitwa kitabu cha Ufunuo, kimefunuliwa. Kuna siri ambazo zimefunuliwa. Right kama sasa kwamba watu wangejali maonyo ya Mungu, kwa kweli Mungu anahitaji kuokoa watoto wake. Leo watu kwa kweli wanaendelea kufadhaika, wanashindwa kuelewa kwamba hii dunia sasa inaelekea wapi, hii dunia sasa kuna nini? Lakini kitabu cha Ufunuo kimetueleza. Fatana nami sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 tuielewe kwanza Babeli. Hii Babeli mpya tuielewe, na mpango mpya huu wa ulimwengu, New World Order, umezungumzwa kwenye maandiko vizuri sana. Kwa hiyo nifuatilie mtumishi wa Mungu kuanzia hii sehemu ya kwanza na sehemu zinazofuata. Mtu wa Mungu, tutaenda mpaka sehemu 4 Mungu akijalia, ili kufunua siri hizi katika hali ya upana wake, watu wa Mungu waweze kuokolewa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17, neno la Mungu linasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Huo ni mstari wa pili. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Yohana anaelezwa na anafunuliwa habari za mnyama huyu kwamba, hebu sikiliza mtu wa Mungu, Yohana wa Ufunuo, mtumishi wa Mungu Yohana, katika kufunuliwa unabii huu wa kitabu cha Ufunuo, hasa Ufunuo 17, anaelezwa mambo ambayo aliyaona. Anasemaje Yohana? Mtu wa Mungu sikiliza. Yohana anasema ya kwamba, nasoma mstari wake wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake huyo mwanamke alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Watu wa Mungu, tunahitaji kushughulika na kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 17 kwa undani sana. Kuna mambo ambayo Mungu amekusudia sasa atusaidie katika wakati huu wa mwisho. Amekusudia atusaidie katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo tunaelezwa kile ambacho sasa Yohana aliweza kukiona, watu wa Mungu, ya kwamba yeye katika maono alichukuliwa hata jangwani, akamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Huyu mwanamke tunaona ya kwamba yeye alikuwa na jina la siri katika kipaji cha uso wake, na jina hili limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ndiyo maana kwamba somo letu linasema Babeli mpya na mpango mpya wa ulimwengu. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza sasa, twende vizuri hatua kwa hatua. Katika unabii huu Yohana kwanza anatuletea tufahamu ya kwamba unabii huu unahusiana na siku za mwisho. Unahusiana na siku za mwisho. Kwa nini? Maana tunaona ya kwamba anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba. Maanake tunaposikia habari ya vitasa saba ni mapigo saba ya mwisho, kwamba kabla ya ulimwengu huu watakatifu kabla hawajamuona Kristo mara ya pili akirudi katika ulimwengu, rehema itakapokoma katika ulimwengu huu, Mungu amekusudia kumwagia huu ulimwengu au kuwamwagia waasi waliokataa neno lake mapigo saba. Kwa nini tunasema hivyo? Maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 15 ya kwamba haya mapigo saba yanahusiana na kufungwa kwa historia ya dunia. Kwa hiyo huu nabii ni wa siku za mwisho. Ufunuo 15 mstari wake wa kwanza, Nabii Yohana anasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Kwa hiyo mmoja wa wale malaika saba ndiye aliyemchukua Yohana na kumpeleka katika maono kumuonesha hiki ambacho kinahusiana na siku za mwisho. Na anapomuonesha anasema hivi, anamwambia njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi sana. Na huyu kahaba anapopelekwa, Yohana anaelezwa ya kwamba ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye kujawa majina ya makufuru, ana vichwa saba, ana pembe 10. Lakini tunaona ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, Unabii unapofundisha au Mungu anapotufundisha habari ya unabii, Mungu huwa anatumia mifano. Huwa anatumia mifano. Maana yake kwamba huyu unayemuona sio mwanamke kama mwanamke kama ambavyo tujuavyo, na huyu mnyama sio mnyama wa kawaida kama ambavyo tunawafahamu wanyama. Maana Mungu anatufundisha kwa mifano ili ya kwamba tuweze kuelewa. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Hosea, Hosea 12 mstari wake wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Hosea 12 na mstari wake wa 10, mtu wa Mungu sikiliza, ili ya kwamba sasa tuelewe Mungu anakusudia kutueleza nini. Katika Hosea 12 mstari wake wa 10, neno la Mungu linasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hiyo Mungu katika kunena na manabii, Mungu alitumia mifano, alitumia mifano. Kwa hiyo basi, kumbe mwanamke ni mfano, mnyama ni mfano, vichwa saba ni mfano, pembe 10 ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nifuatilie vizuri sasa, mtu wa Mungu. Biblia katika unabii inapozungumza habari ya mwanamke, maana huyu mwanamke tumeeleza ya kwamba ni kahaba, na ni kahaba kwa sababu amezini na wafalme wa nchi au wafalme wa dunia. Sasa unaposikia katika unabii unazungumza katika habari ya mwanamke, inamaanisha nini? Kitabu kinaitwa Waefeso. Waefeso, tunaweza tukalisikia neno la Mungu linavyosema kwa habari ya mwanamke. Waefeso 5 mstari wake wa 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo Paulo mtume wa Mungu katika uvuvio anatueleza habari ya uhusiano wa mke katika familia, yani tukizungumzia mke katika mambo ya kimwili na mme katika mambo ya kimwili, kwamba kumbe suala la mke na mme analihusianisha na uhusiano uliopo kati ya Kristo na kanisa lake. Anamalizia mstari wake wa 32, anasema hiyo Waefeso 5, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye amekubali kuwa mwaminifu kwa Bwana wake. Yaani amekubali kuwa mwaminifu kwa Bwana wake, na Bwana wake ni Kristo. Lakini tunapoelezwa habari za mwanamke katika Ufunuo sura 17, tunaelezwa yeye ni kahaba. Yeye ni kahaba. Maana katika kipaji cha uso wake ana jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo kumbe tunaposikia sasa kahaba, hata katika swala la kimwili sasa tunaona kwamba kahaba ni mwanamke ambaye amemwacha mme wake na kuwa na wanaume wengine, sio mwanaume tu mwingine, yani na kuwa na wanaume wengine, anaitwa kahaba, aliyemwacha mme wake na kwenda kuchukua wanaume wengine. Ndiyo maana kwamba na huyu mwanamke anaitwa kahaba, maana amezini na wafarume. Hajazini tu na mfarume, amezini na wafarume wa nchi. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo basi, kwa kanisa la Mungu ambalo nalo linafananishwa na mwanamke, lenyewe linaonekana ni safi, linaonekana limekuwa aminifu kwa Bwana wake. Ndiyo maana pia kitabu kile cha Wakorinto wa pili, sikiliza mtu wa Mungu, Wakorinto wa pili ni katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura yake ile ya 11 na mstari wake wa pili, Mtume Paulo anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mme mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa kanisa la Mungu linafananishwa na bikira safi. Ndiyo maana unapoangalia pia katika unabii, hasa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, utakutana na mwanamke ambaye ni safi, amevikwa jua na taji ya nyota 12 katika kichwa chake. Lakini tunaona kwamba Lakini ukija kuangalia, hebu tusome habari zake huyu mwanamke ambaye anafananishwa na bikira safi. Habari zake tunasema hivi, Ufunuo 12 mstari wake wa kwanza, Yohana anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana. Kwa hiyo tunaelezwa habari ya huyu mwanamke. Yeye ni mwanamke ambaye amevikwa jua, na jua ni ishara ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ya Kristo, maana kwamba ni kanisa ambalo limemvaa Kristo, lina tabia ya Kristo. Kwa hiyo bikira safi. Lakini huyu mwanamke wa Ufunuo 17 tunaelezwa ya kwamba yeye ni kahaba, maana yake kwamba amemwacha mme wake au bwana wake ambaye ni Kristo. Sasa basi tuende katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17, maana ndipo hapo tulipo watu wa Mungu. Tuko katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17. Hapo ndipo tulipo, tunahitaji kwenda vizuri ili ya kwamba tuweze kuelewa kile ambacho kimezungumzwa, na leo tutashughulika sana kufikia mstari ule wa 5. Tutakomea hapo, lakini tutaangalia katika fafanuzi ili kuelewa kile ambacho Mungu amekikusudia tukielewe hapa. Kwanza tunaelezwa ya kwamba huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Lazima tuanze kuelewa kwanza huyu mwanamke. Tumeona kwamba mwanamke ni ishara ya kanisa, ni ishara ya kanisa. Kwa hiyo maana yake kwamba ni kanisa ambalo sio aminifu kwa bwana wake, ambayo bwana wake ni Kristo. Lakini hili kanisa ni mama, maana yake kwamba linao mabinti, maana yake kwamba hata mabinti watoto wake sio waaminifu kwa bwana wao, yaani kwa Kristo. Sasa lazima kwanza tumuelewe kwanza huyu mama ni nani? Huyu mama, huyu mwanamke ambaye ana mabinti ni nani? Maana tumeona kwamba ni kanisa, lazima tusibahatishe. Lazima tuache maandiko yaweze kufafanua kwamba huyu mwanamke ni nani ambaye ana jina la siri katika kipaji cha uso wake limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sikiliza mtu wa Mungu, katika Agano Jipya kama ambavyo tumeona kwamba Babeli ambayo inarekodiwa mara ya mwisho katika maandiko, tunaona kwamba ni Babeli ambayo ya Nimrod, ya Babeli ambayo ya Nebukadneza. Baada ya kuanguka kwake, tunaona kwamba kuna Babeli nyingine tena tunaelezwa katika wakati wa Agano Jipya, lakini hiyo sasa sio Babeli ya kimwili, ni Babeli ya kiroho ambayo inafananishwa na mwanamke aliyekaa juu ya mnyama. Sasa sikiliza, katika Agano Jipya tunaelezwa habari ya Babeli. Habari ya Babeli tunaikuta katika kitabu kile kinaitwa kitabu kinachoitwa waraka ule wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, ili kwanza tuelewe sasa hii Babeli ambayo tunaanza kurekodiwa katika maandiko matakatifu, tunaona katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, sikiliza mtu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro. Natamani mtu wa Mungu uweze kuona hapa waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wake wa 12 na 13. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 5 mstari wake wa 12 na 13, tunaelezwa hivi: kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mtume Petro anaendelea kusema, mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mtume Petro akiwa kifungoni kule Rumi, tukizungumzia sasa Rumi chini ya Makaisari, Petro mtume wa Mungu aliitambua Rumi kama Babeli. Kwa kiti cha ufalme cha Rumi, Mtume Petro alikitambua ya kwamba ni Babeli. Maana yake ni kwamba Ni shetani ndiye anayeongoza, ni shetani ndiye anayetawala. Ndicho ambacho kinamaanishwa hapa. Kwa alitambua kama Babeli, Rumi alitambua kama Babeli. Tunakumbuka ya kwamba Petro mtume wa Mungu amekufa kule Rumi, ameuawa kule Rumi. Lakini sasa nifuatilie vizuri, tunahitaji kuielewa sasa Babeli ya leo ambayo hapo tumeona ya kwamba imefananishwa na mwanamke, na mwanamke tumeona kwamba ni kanisa. Lakini ukiangalia huyu mwanamke, yeye ameketi juu ya mnyama, tena huyu mnyama ni mwekundu sana. Sasa mnyama maana yake ni nini katika unabii? Katika unabii habari za mnyama, sikiliza mtu wa Mungu, ni kitabu cha Danieli 7 mstari wake wa 23. Maana ya mnyama katika unabii, maana ya mnyama katika unabii tunaelezwa hivi. Danieli 7 mstari wake wa 23 inasema, Danieli akielezwa habari za wanyama wanne katika Danieli 7, lakini mnyama wanne anauliza, akanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Hapa nimekuleta mtu wa Mungu katika Danieli 7 mstari wake wa 23, tuelewe tu kwanza maana ya mnyama. Kumbe mnyama ni ufalume. Mnyama ni ufalume. Mwanamke ni kanisa, lakini hili kanisa tumeambiwa kwamba ni kahaba. Lakini hili kanisa sio tu kahaba peke yake, lina mabinti ambao pia nao ni makahaba. Lakini hili kanisa limeketi juu ya mnyama mwekundu sana, na mnyama tumeona maana ya mnyama katika unabii ni ufalume au ni serikali. Kwa hiyo kumbe ni kanisa ambalo liko juu ya serikali, likiongoza serikali, likiongoza serikali. Lakini sio tu serikali moja, lakini na serikali zote tumeambiwa kwamba wafalme wa dunia wamezini naye. Tutaelewa maana ya kuzini katika mambo ya kiroho, sio uzinzi ambao tunaufahamu wa kimwili. Tutaelewa maana ya uzinzi katika mambo ya kiroho. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, kumbe Petro anapokuwa Rumi anasema kwamba mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu. Kwa hiyo Babeli katika Agano Jipya tunaanza kuiona kwamba inazungumziwa mji wa Rumi, na hapo Petro akizungumzia kiti cha Kaisari wa Rumi ambacho kiko au kilikuwa pale Rumi upande wa magharibi, Rumi magharibi, ambao ndiyo Ulaya magharibi. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Petro akiwa kifungoni alikitambua kiti cha Kaisari kwamba kama mamlaka ya Babeli. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, tunaposoma katika falme kuu nne ambazo zimewahi kuutawala ulimwengu, haya mambo tumekuwa tukiyafundisha hata katika masomo yaliyopita. Ukisoma Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 7, tunaelezwa habari ya falme kuu nne kuanzia utawala wa Babeli ambao uliweza kuitawala dunia nzima kuanzia mwaka wake wa 605 hadi mwaka wa 539. Baadaye walifata Wamedi na Waajemi ambao leo tunawaita ni Wairani na Wairaki, mwaka wa 539 kuitawala dunia nzima hadi mwaka wa 331. Ilifata dola ya Kiyunani au Wagiriki mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168. Baadaye ilifata dola ya Kirumi mwaka wa 168 hadi mwaka wa 476. Dola hii ikasambaratika, lakini katika kusambaratika kwake ilijitengeneza katika muundo mwingine. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Petro mtume wa Mungu akiwa kule Rumi alitambua hii mamlaka kama Babeli. Sasa dola hii ya Kirumi chini ya Makaisari, na tunaona kwamba Kaisari wa mwisho tunayemuona pale alikuwa akiitwa Mfalme Konstantino, Mfalme Konstantini, yeye ambaye aliingia katika ukaisari au katika ufalme mwaka wa 313, na katika kuwa kaisari kwake yeye akajifanya pia kana kwamba ameongoka kuingia katika Ukristo, lakini alikuwa bado hajaongoka kweli kweli. Na tunaona kwamba kupitia Mfalme Konstantino kama kaisari wa Rumi, ambao hiyo mamlaka Petro anaizungumza kama Babeli, kupitia kwa Kaisari Konstantino Shetani aliweza kupenyeza mafundisho ya uongo katika imani ya Kikristo, lakini anapopenyeza hivyo, bado kuna Wakristo waaminifu kabisa ambao waliendelea kushikilia ukweli, kukatokea utengano. Sasa Konstantino tunaelezwa, hebu niende kidogo kwenye pia wanahistoria. Kuna vitabu vya kihistoria pia ambavyo vikithibitisha mambo haya, maana tunaelezwa ya kwamba Konstantino ilipofika mwaka wa 330 aliamua kuhamisha makao makuu yake kutoka pale Rumi akahamisha akapeleka Byzantium ambako kunaitwa Istanbul, akajenga mji kwa jina lake uliitwa Constantinople. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Babeli ambayo Petro ametueleza, ambayo sasa tunaona kwamba ilikuwa chini ya Makaisari, tayari tunaona kwamba kiti cha ukaisari kiliachwa mikononi mwa askofu wa pale Rumi. Maana uasi kwa kweli ulitokea pale Rumi, lakini pia Alexandria, lakini pale Rumi ulitokea uasi wa hali ya juu, maana mafundisho yote ya kipagani yaliingizwa baada ya Jumapili, fundisho la Utatu Mtakatifu na mengine yote yakaingizwa humo ndani, ikiwemo kuomba wafu. Sasa katika kitabu hiki kinaitwa Kuinuka kwa Kanisa katika Zama za Kati, au The Rise of the Medieval Church, kimeandikwa na mwanahistoria anaitwa Alexander. Sikiliza mimi na nukuu ukurasa wake wa 168. Tunahitaji kuelewa tu huyu mwanamke, maana sasa tumeona kwamba Rumi chini ya Makaisari ilikuwa haina mfumo wa kidini, ilikuwa ni serikali peke yake. Lakini hapa tunaona kwamba hii Babeli sasa ambayo inaendelea kubeba jina la Babeli ni mwanamke. Kwa tayari tunaona kwamba kuna kanisa pale limeingia, kuna kanisa pale limeingia ambalo sasa linaendelea kuongoza serikali, serikali ikiwakilishwa na mnyama. Na nukuu hiki kitabu cha mwanahistoria huyu pia aweza kuyathibitisha haya maneno, maana kwa kweli kuna wanahistoria ambao wameandika ukweli. Ngoja tusome katika kitabu hiki kinaitwa Kuinuka kwa Kanisa katika Zama za Kati. Hebu nisome haya maneno katika ukurasa wake wa 168. Kitabu hiki kinaitwa The Rise of the Medieval Church, ukurasa wake wa 168, kimeandikwa na Alexander Clarence Frank. Huyu ni PhD holder, ni profesa wa historia kutokea Ulaya katika chuo kinachoitwa Syracuse. Kwa hiyo huyu anaandika hivi katika kitabu chake hiki cha Kuinuka kwa Kanisa katika Zama za Kati, anasema hivi: uhamishaji wa makao makuu ya dola kutoka Rumi kwenda Konstantinople, maana haya yalifanywa na mfalme Konstantino katika mwaka ule wa 330 baada ya Kristo, uliliacha kanisa lile la magharibi, yaani upapa, kuwa huru kabisa mbali na mamlaka yoyote ya kifarume, kuendeleza mfumo wake wa utawala. Askofu wa Rumi ambaye baadaye aliitwa papa, maana hakuwa papa hapo awali, aliitwa tu askofu kama kawaida. Baadaye akaanza kupandishwa cheo akaitwa kaka, lakini baadaye akaitwa papa. Askofu wa Rumi akiwa amekikalia kiti chake cha enzi cha makaisari. Kwa kiti cha makaisari kilirithishwa kwa askofu wa Rumi aliyeitwa papa. Kwa sasa akawa mtu mkubwa sana katika eneo la Ulaya Magharibi, na kitambo kidogo tu baadaye akalazimika kuwa kiongozi wa kisiasa na pia kuwa kiongozi wa kiroho. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, ndiyo maana hapa tunaona kwamba kumbe huyu mwanamke amekaa juu ya mnyama. Mnyama ni serikali, kuona mwanamke ni kanisa, kwa kiongozi wake. Unajua kwamba hata mtu anapokaa juu ya farasi, aliyekaa juu ndiye anayeongoza. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo maanake hapa mwanamke ndiye anamuongoza mnyama, kwamba kanisa ndio linaongoza serikali. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kanisa likaanza kuongoza serikali. Kwa askofu wa Rumi akawa kiongozi wa kidini na kiserikali. Hii ni historia imeweka wazi na Biblia inaeleza. Kwa hiyo kiti cha enzi cha kikaisari kikaachwa mikononi mwa askofu wa Rumi.
Maana tumefundisha pia hata katika Ufunuo 13 ya kwamba hii mamlaka ya upapa katika Ufunuo 13 ndiye mnyama wa kwanza, Ufunuo 13 mstari wake wa kwanza hadi wa 10, anayefananishwa na mnyama ambaye ana mfano wa chui, miguu ya dubu, kinywa cha simba, lakini alikuwa na pembe 10 na vichwa 7. Lakini tunaelezwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Hebu sikiliza hapa mtu wa Mungu kidogo nikupitishe uelewe. Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10, vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa kiti chake akampa nguvu zake. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa sikiliza, joka anampatia kiti chake cha enzi, nguvu zake na uwezo mwingi. Na joka anapozungumzwa hapa, kwanza joka ni shetani, ibilisi na shetani, Ufunuo 12 mstari wake wa 9. Lakini pia hapa joka anawakilisha dola ya Kirumi chini ya Makaisari. Maana ukisoma Ufunuo sura ya 12 tunaelezwa kwamba joka lilitaka kummeza yule mtoto aliyezaliwa ambaye ni Yesu. Na ukiangalia Yesu alitaka kuuawa na Maherode, na tunaelezwa hiyo katika kitabu kile cha Mathayo. Yesu katika kuzaliwa kwake tunaona kwamba Herode aliagiza ya kwamba watoto wote sasa chini ya miaka 2 wauawe, ili ya kwamba aweze kumpata humo Yesu, aweze kumuua pia joka. Kwa shetani alitumia hii mamlaka. Kwa unaposikia joka, maana yake kwamba ni shetani mwenyewe, lakini pia ni dola ya Kirumi ya Kikaisari. Kwa tunaona kwamba joka hapa kumpatia kiti chake cha enzi, unabii huu ulitimia kwa Konstantini kukiachia kile kiti chake cha Kikaisari na kumwachia askofu wa Rumi. Sasa ukija kuangalia maana yake kwamba kumbe Babeli ambayo ilitambuliwa na Petro, ule mji au ule mji wa Rumi au ule utawala wa Kikaisari wa Rumi, kwamba ule ulirithiwa na maaskofu wa pale Rumi ambao baadaye waliitwa mapapa baada ya kuasi ukweli ambao ulikuwa umeachwa na mitume. Ndiyo maana sasa kwamba hilo kanisa likaitwa kanisa kahaba. Ndiyo maana kwamba yule mwanamke ni kahaba, lakini sio tu kahaba peke yake, yeye ana mabinti zake. Ndiyo maana kwa kulifafanua hili watu wa Mungu, kama ambavyo tumekwisha kuona, Yohana anaendelea kusema hivi, yule huyu mwanamke anasema ya kwamba huyu mwanamke wa Ufunuo 17, yeye kwa sababu tumekwisha kutambua sasa kwamba kumbe ni kanisa la kipapa ambalo sasa tumeona kwamba ni kanisa la kiserikali likitawala sasa dini na serikali, dini na serikali. Na limekuwaje kahaba? Limekuwa kahaba kwa sababu ya kuacha mafundisho ambayo yameagizwa na Mungu, mafundisho ambayo yameagizwa na Mungu. Hebu tutayaona hayo mafundisho kidogo, halafu tutaweka vizuri ili kwamba kuelewa zaidi Ufunuo 17 mstari wake wa 18, kama ambavyo tumeona kwamba kumbe huyu mwanamke sio mwanamke wa kawaida, ila ni kanisa la kiserikali. Ukisoma Ufunuo 17 mstari wake wa 18 inasema hivi. Ufunuo 17 mstari wa 18 inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kumbe sio mwanamke wa kawaida sasa, kumbe ni ishara. Kwa mwanamke ni mfano, ni kielelezo ambao tumeona kwamba ni kanisa, lakini kwamba ni kanisa, lakini pia lina mji. Na hapo tunaona kwamba ndiyo maana tunakuta kwamba mji wenye ufalme juu ya wafalme ni mji wa Vatican, ni mji wa Vatican ambao kwamba tumeelezwa kwamba wafalme wa nchi, huyu mwanamke au hili kanisa amezini naye au limezini nao. Kwa hiyo na uzinzi unaozungumzwa hapa ni uzinzi wa kiroho, maana yake kwamba kumbe hili kanisa limetengeneza muunganiko wa kiovu au wa kipagani na wafalume, maana yake kwamba limekataa mafundisho ya Biblia na kukubali upagani. Kwa mfano tunaanza kuona kuanzia katika mwanzo wa hili kanisa kwamba maaskofu wa pale Rumi walipoamua kujitenga na neno la Mungu, tunaona ya kwamba kwa kutaka kupendwa au kujipendekeza ili ya kwamba wapate mvuto katika imani za kipagani, walitafuta msaada kwa Konstantino na wafalme wengine wakatafuta msaada pale ili ya kwamba wapate mvuto, wapate mvuto. Na tunaona ya kwamba Huo uliitwa ni uzinzi, na imeendelea hivyo sasa katika vizazi na vizazi. Lakini tunaona kwamba huyu mwanamke anapoonekana hivyo, yeye anao mabinti. Sasa yeye anao mabinti. Kwanza kabla hatujaangalia mabinti, kwa nini aitwe kahaba? Maana tumeona ya kwamba kuwa kahaba maana yake kwamba ameacha kufuata mapenzi ya Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, maagizo ya Bwana wake. Kwa mfano, kanisa la Mungu linapaswa kutunza siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba ya juma. Siku ya Sabato, siku ya saba ya juma. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka au kwanza kitabu cha Mwanzo, maana Sabato tunaikuta kwenye Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoiumba, aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba katika siku ya saba, siku ya Sabato, Mungu aliibariki na Mungu akaitakasa. Maanake kutakasa kwa lugha ya Kiingereza ni kusanctify, maanake kwamba ni kuweka wakifu kwa ajili ya makusudi matakatifu ikiwemo ibada. Na tunaona kwamba siku ya saba katika siku saba za juma, siku ile ya saba ambayo leo ni Jumamosi, ndiyo Mungu aliitenga iwe wakifu kwa ajili ya makusudi matakatifu ikiwemo ibada, ikiwemo ibada. Ndiyo siku ambayo Mungu aliiweka wakifu. Na sio tu hivyo, Mungu akaiweka hii iwe miongoni mwa amri zake 10. Katika amri 10 za Mungu, Kutoka 20 mstari wake wa 8 hadi wa 11, neno la Mungu linasema, kwa Mungu anaagiza hivyo kwamba siku ya saba ndiyo siku ya Sabato, kwamba masaa 24 tunayatoa wakifu kwa Mungu kwa ajili ya ibada. Na tunapozungumza ibada, ikiwemo na kutenda matendo mema kama Bwana Yesu alivyoagiza, ikiwemo pia kusaidia wasiojiweza. Ndiyo. Sasa basi, kwenye amri 10 za Mungu, ndiyo maana watu wa Mungu inabidi tuelewane ya kwamba nazungumzia na kusisitiza Sabato ya amri ya 4 katika Kutoka 20 mstari wake wa 8 nasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita, sikiliza, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa siku ya Sabato tunaelezwa ya kwamba katika uumbaji Mungu aliumba kwa muda wa siku sita, na siku ya saba Mungu akaitenga hiyo siku iwe wakifu kwa ajili ya ibada. Ndiyo Sabato, siku ya saba. Kwa hiyo basi, wakati mwingine shetani kupitia hii mamlaka na watoto wake, maana tutaona watoto wa huyu mama wamewafundisha watu kwamba Sabato ni ya Wayahudi, kwamba Sabato ni ya Wayahudi, Sabato ni ya Wayahudi. Hebu kidogo Alamjoli, ndio salama, naendelea na somo hapa mtumishi, kwamba Sabato ni ya Wayahudi. Hapana, katika hizi amri 10, sikiliza, Mungu anasema kwamba ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Maanake kwamba anaposema ikumbuke, maanake ilikuwepo. Kwa Sabato siyo ya Wayahudi, maanake kwamba imeasisiwa tangu uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana katika kitabu kile cha Marko 2 mstari wake wa 27 na 28, Marko 2, sikiliza mtu wa Mungu hapa, ili ya kwamba tuweze kuweka sawa hapa. Marko 2 mstari wake wa 27 na 28, Bwana Yesu alisema, Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Na tunaona kwamba kumbe Sabato tunaikuta katika uumbaji. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa Sabato ni kwa ajili ya wanadamu wote. Watu wa Mungu, wewe kama unajua ni mwanadamu, Sabato ni kwa ajili yako. Sabato ni kwa ajili yako, sio Sabato ya Wayahudi au Sabato ya Wasabato. Sabato sio dhehebu, ni siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kama huyu mama tunaeleza kwamba hili kanisa tunaambiwa kwamba ni kahaba, maana yake kwamba limeacha maelekezo ya mme wake, ya bwana wake. Yesu anasema Sabato ni kwa ajili ya wanadamu, lakini huyu mwanamke na watoto wake wamekataa kwa kufata maelekezo yao ya bwana mwingine ambaye anawapatia Sabato nyingine. Maana tunajua kwamba shetani yeye amesimama upande wa pili, naye akitaka kujenga na ametengeneza himaya yake, ndiyo maana inaitwa Babeli. Sikiliza mtu wa Mungu. Sasa hii mamlaka yenyewe inasemaje? Katika nukuu moja hapa anahitaji niisome katika gazeti hili linaitwa hivi, maana leo watu pia wamedanganywa na kuambiwa kwamba Yesu alibadilisha Sabato. Huo ni uongo. Sikiliza mtu wa Mungu. Gazeti hili linasema Catholic Record, London, Ontario, Septemba 1, 1923. Inasema hivi. Hii ni mamlaka ya upapa inakiri, inasema hivi kwa kukiri kwao, wanasema Jumapili ni chapa yetu ya mamlaka. Kanisa liko juu ya Biblia. Na badiliko hili la uadhimishaji wa Sabato kwenda Jumapili ni uthibitisho wa ukweli huo. Kwa hiyo badiliko la kuhamisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, aliyehamisha ni huyu mwanamke, ndiyo maana kwamba anaitwa kahaba. Kwa Sabato ya kweli ipo na inaendelea siku ya saba ya juma, Jumamosi. Sasa sikiliza tena mtu wa Mungu, mimi nikunukulie, nikuongezee hapa kitu kidogo ambacho uweze kunisikia tena. Katika kitabu hiki nitakinukuu. Katika kitabu hiki kinaitwa Katekisimu ya Waumini ya Kanisa Katoliki ya mwaka 1977, toleo hilo la mwaka 1977, ukurasa wake wa 50, kuna swali. Hii ni katekisimu ya maswali na majibu. Wakatoliki kwa kweli haya mambo wameyaweka wazi na yakigonga sauti ya kiunabii jinsi ambavyo unabii umetimia. Wanasema hivi: swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia la mwaka 336 baada ya Kristo lilihamisha utakatifu manake wa Sabato kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Kwa hiyo manake kwamba huyu mwanamke au hili kanisa kuitwa kahaba, manake kwamba limepingana na maelekezo ya bwana wake ambaye bwana wake ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe huyu mama ana siku yake ya ibada ambayo inaitwa Jumapili. Na Jumapili maanake tunaposikia lazima urudi kwa yule aliyempatia kiti, mamlaka na uwezo, ambaye tumeona kwamba ni Shetani. Kwa maanake Jumapili mwasisi wake ni Shetani, na ametumia hii mamlaka ya Kanisa Katoliki kama ambavyo vitabu vyake vikikiri, wameibadili au wameadhimu, wamejaribu kuibadilisha Sabato kwamba Sabato ya Bwana ya kweli kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Wamefanya hivyo japo wamedanganya walio wengi, bado kuna waaminifu ambao wanaendelea kushikilia Sabato ya kweli ya Biblia kulingana na amri. Na hili watu wa Mungu litatusaidia kulitambua kanisa la Mungu duniani. Sasa nifuatilie hapa, nifuatilie vizuri mtu wa Mungu hapa, nahitaji kupiga hatua, maana tumeona kwamba kumbe huyu mwanamke yeye ana siku yake ya ibada. Lakini sio tu hivyo, kwa nini aitwe kahaba? Anaitwa kahaba pia ana Mungu wake, ana Mungu wake. Maana Kanisa la Mungu linalofananishwa na bikira safi lina Mungu wake, na Mungu wa Biblia yuko hapa. Hebu sikiliza, na tumeendelea kufundisha watu wa Mungu, watu waelewe. Kitabu kile cha Korinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura yake ya 8 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema habari ya imani ya mitume na manabii inathibitishwa na maandiko ya kwamba, Korinto wa kwanza 8:6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa kanisa la Mungu linaye Mungu mmoja tu ambaye ni Baba. Kwa hiyo Mungu mmoja katika imani ya kanisa la Mungu ana nafsi moja ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Yeye ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu na tunamsujudia, na malaika wakimsujudia mbinguni kama mwana, na yeye amekuwa mrithi wa vyote kwa Baba. Hata jina naye analitumia pia la jina la baba yake. Kwa Yesu anapokuwa akiitwa Mungu katika maandiko mahali fulani, hata ukisoma kitabu kile cha Waebrania 1 mstari wake wa 8 na wa 9, kwamba inaposema Mungu, Mungu wako amekutia mafuta. Kwa Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, amerithi vyote kwa Baba. Waebrania 1 mstari wake wa 4, kwamba Yesu amerithi jina ambalo ni tukufu kuliko la malaika. Malaika hawezi akaitwa Mungu. Kwa Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana. Na Yesu anapoitwa Mungu sio Mungu namba 2. Yesu katika nafsi ni mwana wa Mungu. Anaitwa Mungu katika asili kwa sababu ni mzaliwa pekee wa Mungu. Ni mzaliwa pekee wa Mungu. Kwa kanisa la Mungu linaamini kuna Mungu mmoja tu ambaye ni Baba katika nafsi. Yupo Mungu mmoja tu katika nafsi ambaye ni Baba. Lakini kuna Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini pia kanisa la Mungu linaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo. Maana Baba ambaye ni Mungu alimpatia mwanaye Roho au uzima, kitabu kile cha Injili ya Yohana 5 mstari wa 26. Kwa hiyo ukisoma Warumi 8 mstari wake wa 9, sikiliza mtu wa Mungu hapa, kabla sijakupeleka sasa katika huyu mama kahaba ambaye tunaona kwamba yeye amekubali kufanya uasherati na hajakubali kutubu, lakini anao mabinti. Tutawafahamu mabinti zake ni akina nani. Warumi 8 mstari wake wa 9 inasema hivi. Warumi 8 mstari wake wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo. Kwa kanisa la Mungu linaamini ya kwamba kuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Lakini huyu mwanamke kahaba, yeye ana Mungu wake ambaye huyu Mungu yeye ana jina, na jina la huyo Mungu wa huyo mwanamke anaitwa Mungu wa Utatu. Na hili somo tumekuwa tukifundisha haya masomo hata katika masomo yaliyopita, na kuonesha ya kwamba katika imani ya Utatu Shetani ndipo anapoabudiwa, ambaye amejiita Mungu Roho. Maana kuna tofauti ya Roho wa Mungu na Mungu Roho. Kwa hiyo basi huyu mwanamke yeye ana Mungu wake anaitwa Mungu wa Utatu. Na nukuu tena katika kitabu hiki kinaitwa The Handbook for Today's Catholic. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza hiki kitabu, ni nukuu kidogo hapa. Kitabu hiki kinasema Handbook for Today's Catholic. Hiki ni kitabu cha mafundisho ya Kanisa Katoliki ambayo pia yanapatikana katika katekisimu yake. Sasa sikiliza, wanasema hivi: fumbo la Utatu Mtakatifu ndilo fundisho kuu la imani ya Kikatoliki. Juu yake yanategemea mafundisho mengine yote ya kanisa. Kwa hiyo huyu mama ana Mungu wake, na huyu Mungu anaitwa Mungu wa Utatu. Mungu wa Utatu.
Nani aliyeleta fundisho hili? Shetani ndiye aliyeleta fundisho hili la kufundisha kwamba roho na mwenye roho wawe ni wawili tofauti. Maana leo shetani ndiye anayewafundisha wanadamu ya kwamba mwanadamu akifa kuna roho yake ambayo kwamba ni mtu mwingine anaendelea kuishi na anaweza akarudi kwa ndugu zake, lakini roho ya mwanadamu sio mtu mwingine ila ni uhai wa huyo mwanadamu, pumzi yake ya uhai inayomrudia Mungu. Vivyo hivyo pia roho ya Mungu sio Mungu mwingine ila ni uzima wake Mungu, nguvu zake. Kwa roho wake Mungu anakaa ndani yetu, maana Mungu yeye hutoa roho yake au humimina roho yake. Masomo haya tumekuwa tukieleza na kueleza watu wa Mungu. Naamini watu wa Mungu walio na mpango wa kutoka Babeli watatoka hakika. Kwa fundisho la Utatu Mtakatifu ndipo mafundisho yote ya Kanisa Katoliki yamejengwa, na fundisho la Utatu Mtakatifu ndiyo msingi wa umizimu, maana umizimu unafundisha roho na mwenye roho ni wawili tofauti. Kwa huyu mama ana Mungu wake anaitwa Mungu wa Utatu. Huyu mama ana siku yake ya ibada ambayo ni siku ya Jumapili. Sasa basi nisikilize sasa hapa, mtu wa Mungu. Tumeelezwa sasa katika Ufunuo 17 mstari wake wa 5. Ufunuo 17 mstari wake wa 5, sikiliza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: huyu mwanamke na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwanza sikiliza mtu wa Mungu. Huyu mwanamke, sikiliza. Huyu mwanamke anapokuwa juu ya mnyama, ambao tunaona kwamba mnyama ni serikali, kuanzia serikali ya pale Rumi, lakini pia serikali za dunia, maana tumeambiwa kwamba yeye amezini na wafalme wa dunia wote. Dunia, kwamba dunia sasa imeunganishwa katika shirikisho moja, kwamba kuwe na sauti moja, kiongozi mmoja ambaye anatawala. Na hicho ndicho ambacho sasa dunia inaenda kukidhihirisha, swala la kuwa na dini moja na serikali moja. Kwa hiyo tunaona kwamba wafalme wa nchi wamezini naye. Kwa kuanzia katika serikali ya Vatican imefanya serikali zote zikusanywe ziwe chini ya kiongozi mmoja. Sasa ukija kuangalia hapa, mtu wa Mungu ana jina la siri huyu mwanamke, maanake kwamba kumbe hata serikali zinatawaliwa kwa asili, lakini sasa hivi kwa kweli mambo yako wazi, yako wazi. Maana hata wakuu wa nchi wanapokuwa wanaapishwa, wanapokuwa wamechaguliwa, lazima aende Vatican kuripoti, lazima aende Vatican kukutana na askofu wa Roma, lazima aende Vatican. Kwa hiyo basi sio tu kwamba anatawala serikali kwa siri, lakini pia tunaambiwa kwamba ana mabinti, ana mabinti. Mabinti tunaposikia maana kama mama ni kanisa, mabinti maana yake kwamba nayo ni makanisa. Sasa basi sikiliza sasa, utawezaje kuyatambua mabinti au watoto wake? Tunawatambuaje watoto wake? Sikiliza, ni rahisi tu. Kitabu kile cha Yeremia au Ezekiel, tukimbie Ezekiel hapa. Ezekiel mtu wa Mungu, unabii huu ni wa hakika na Mungu ametufunulia ili ya kwamba watoto wake walioko Babeli waweze kuokolewa. Ezekiel mtu wa Mungu, nahitaji kusoma kitabu hiki kwa namna ya pekee sana. Katika Ezekiel sura yake ya 16, sikiliza, 16 Ezekiel mstari wake wa 44 inasema, tazama kila mtu atumiaye mithali atumie mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa hiyo kumbe, ili kuwatambua mabinti zake ni kutambua jinsi mama alivyo, kwamba anachokiamini mama ndicho ambacho wanakiamini watoto. Mama ana siku yake ya ibada Jumapili. Mama ana Mungu wake anaitwa Mungu wa Utatu. Maana yake kwamba mabinti kuwatambua ni rahisi. Basi nasoma pia katika kitabu hiki kinaitwa Pambano Kuu, mtu wa Mungu, Pambano Kuu sura yake 21, kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White, sura 21 inayosema onyo la kataliwa. Nitaenda kwa wale ambao wananifuatilia pia wanaotumia version za Kiingereza, ni ukurasa wake wa 382 paragrafu yake ya 3, Kiingereza 382 paragrafu yake ya 3. Tunahitaji kuwatambua mabinti ni akina nani. Nabii wa Mungu anasema Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba. Kwa hiyo mabinti zake ni lazima iwe ni ishara ya kuashiria makanisa Yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho na mapokeo yake na kufuata mfano wake wa kuacha ukweli na ukubali wa Mungu ili kufanya muungano potovu na ulimwengu. Kwa hiyo tunaeleza ya kwamba kama Babeli, huyu mama tumeona kwamba ni kanisa la Rumi. Kwa hiyo maanake kwamba mabinti zake tunaelezwa ya kwamba ni makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho na mapokeo yake. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kama vile mama alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Kama mama ni kahaba na binti ni kahaba. Sasa sikiliza hapa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba kumbe wa mabinti au watoto ni makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho yake. Fundisho la kwanza, ibada ya Jumapili. Fundisho la pili, Utatu Mtakatifu. Utatu ambao hilo ni fundisho la kipagani, fundisho la Rumi. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, maana kanisa la Mungu linaamini juu ya uungu, na haya tumekuwa tukiyafundisha watu wa Mungu, watu waelewe. Kanisa la Mungu linaamini juu ya uungu kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi moja, na huyu Mungu ana mwana pekee Yesu Kristo. Huyu Mungu ni nafsi iliyo hai, ana roho, na hiyo roho anatupatia ndiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu, sio Mungu mwingine tena, kama ambavyo Babeli leo wanafundishwa ili shetani aweze kuabudiwa. Kwa Mungu wa Babeli ni shetani mwenyewe. Sikiliza mtu wa Mungu sasa. Kwa hiyo basi mabinti zake ni makanisa ambayo yanang'ang'ania mafundisho na mapokeo yake ya huyu mama, na hayo tumeona ni ibada ya Jumapili na fundisho la utatu ambalo watu leo wamemwabudu shetani. Sasa sikiliza, katika hili watu wa Mungu, ndiyo maana tunalia ujumbe huu wa mwisho, watu watoke Babeli. Na katika shirikisho hili, huyu mama ambaye amekaa juu ya mnyama mwekundu na mabinti zake, hapa ndipo ambapo pia Wasabato au Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference ya leo wamenaswa, wameikataa na kuiacha imani ya Waadventista wa Sabato wa awali. Na waumini, imani inapobadilishwa linaachwa jina, wakaendelea kuambiwa ya kwamba bado hili ni kanisa la Mungu, bado ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linapimwa kwa mafundisho. Leo hata angefufuka Nabii Ellen G. White asingeweka ushirika wake chini ya mfumo wa General Conference, maana imani tangu ibadilishwe mwaka 1931 tumekwisha kufundisha watu wa Mungu. Kwa kweli imani ya kwanza ikatupiliwa mbali kabisa waziwazi, japo hata kipindi cha uhai wake walikuwa wanajaribu kubadilisha, bado waasisi walikuwa bado wako hai, walikuwa wanapinga. Lakini unabii ambao nabii alitabiri ya kwamba baada ya kulala kwake imani ingebadilishwa na kuanzishwa dini mpya, hii ndiyo inayoonekana leo, lakini jina likiendelea kushikiliwa na watu wameshikiliwa kwa kuamini jina, sio mafundisho. Wanadhani kwamba kwa jina ataokolewa. Hapana, mafundisho. Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu ambao ni Mungu wa Babeli yumo tena katika imani ya Waadventista Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Sasa sikiliza watu wa Mungu, kama ambavyo tumekwisha kuona kwamba kumbe mabinti zake ni makanisa ambayo yanashikilia na kung'ang'ania mapokeo yake. Sasa basi, hebu tupate pia ushahidi wa mchungaji mmoja wa Kijumapili ambaye naye anazungumza maneno haya ambayo yanaleta mwangwi wa unabii. Sikiliza, mwangwi wa kiunabii. Hebu msikilize huyu mchungaji anachokieleza hapa, mtu wa Mungu, ili uelewe nini ambacho tunakizungumzia hapa tunapoelekea mwisho wa somo hili. Sikiliza huyu mchungaji anachokieleza, maana wanaelewa hii siri. Sikiliza, msikilize anachokizungumza.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu na Bikira Maria. Alitungwa mimba. Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka kule atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Imani hii yote ni ya Wakristo wote, awe Mkatoliki, awe Lutheran, awe Anglican, awe Mpentekoste. Kwa hiyo familia ya Wakristo inaletwa pamoja na imani hii, na ndio msingi hasa wa imani ya Wakristo. Kanisa Katoliki ni nini?
Kanisa Katoliki ndiyo baba mlezi au mama mlezi wa imani zote za Kikristo. Si moja kwa moja, lakini by implication Waluteri wametoka Katoliki, Anglikana wametoka Katoliki, na hao wengine wote asili yao ni Katoliki. We angalia, si unafahamu vizuri kwamba Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki.
Hayo ndiyo maneno mtu wa Mungu uelewe kwamba huyu mchungaji anasema kwamba kanisa Katoliki ndiye mama wa makanisa yote, na hapa anazungumza kwamba makanisa ya Wakristo. Na hapa ndipo sasa tufungue macho hata ndugu zetu Waislamu. Watu wanapaswa kuelewa ya kwamba wanaposikia Ukristo katika dunia hii leo, kuna Ukristo wa aina mbili. Ukristo ambao unaoneshwa na mwanamke kahaba aliye na mabinti Ufunuo 17, lakini kuna Ukristo unaooneshwa na kitabu cha Ufunuo sura ya 12, mwanamke bikira safi aliyevikwa jua, amemvaa Kristo Bwana wake. Kwa hiyo maana yake kwamba Ukristo ambao kwa kweli ni Ukristo kwa jina, ambao umemkataa Bwana wake, ndio umeonekana una nguvu na kwamba ndio uonekane ndio Ukristo wa kweli, lakini ni Ukristo wa uongo. Ndiyo maana kitabu kile cha Isaya, sikiliza mtu wa Mungu, Isaya sura yake ya 4. Isaya sura yake ya 4 inasema hivi. Isaya sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Wanawake saba. Wanawake maanake ni makanisa. Tumekwisha kuona mwanamke ni kanisa, wanawake ni makanisa. Kumbuka huyu ni mama, ana mabinti, kwao ni makanisa. Kwa Mungu ana kanisa, hana makanisa. Haya ni makanisa sasa yameungana, wanawake saba utimilifu, wameshikamana. Kuna Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference wameigonga ile namba kuikamilisha. Wanawake saba wakimshika mume mmoja, na huyu mume mmoja ni Kristo, wakisema tu ya kwamba tuitwe tu kwa jina lako, yani kwamba tuitwe tu wa Kristo, lakini chakula kiwe ni cha kwetu. Yani chakula ni mafundisho. Mafundisho, neno la Mungu ni chakula kwa watu wa Mungu. Lakini anasema pia kwamba hawa wanawake wanasema kwamba hata nguo tujitafutie nguo zetu wenyewe. Nguo ni matendo, ni matendo. Ufunuo 19 mstari wake wa 7 na 8, nguo inawakilisha matendo. Kwa hiyo maana kwamba huyu mwanamke kahaba ambaye ni mama aliye na mabinti, wao wamekubali tu waitwe kwa jina la huyu Bwana la Kristo, waitwe tu wa Kristo, lakini mafundisho ya kwao. Tumeona kwamba wanafundisho mama la utatu, wanafundisho mama la ibada ya Jumapili. Kwa hiyo hata ndugu zetu Waislamu kwa kweli huwa kuna mahali hapo huwa hawajapaelewa vizuri. Wanapozungumza Ukristo wanachanganya na Ukristo wa uongo. Kwa hiyo kuna Ukristo wa uongo ambao unaongozwa na mama kahaba. Kwa kuna Ukristo wa kweli, imani ya kweli ya Kikristo ambayo iliasisiwa na Kristo mwenyewe, akawaachia mitume na imani hiyo ikaenda. Wanaabudu siku ya Sabato, wana Mungu mmoja mwenye nafsi moja ambaye ni Baba, na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hili ni fundisho la kweli la kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika hii sehemu ya kwanza tumeona sasa ya kwamba huyu mwanamke ni kanisa Katoliki kwa ushahidi wa Biblia na vitabu vingine vya kihistoria, lakini na vingine vya kiroho vilivyo na uvuvio. Kwa mfano kitabu kinaitwa Pambano Kuu, hapa nimekinukuu. Lakini mabinti zake tumeona kwamba ni makanisa ambayo yanang'ang'ania na kushikilia mafundisho yake ya uongo. Tumeona hapo makanisa yapo yametajwa, lakini pia huyu mchungaji ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba hili kanisa ndiye mama, ndiye mama. Na hilo shirikisho sasa ndicho kinachoitwa muungano wa makanisa. Kwa muungano wa makanisa, mama yao ni kanisa Katoliki. Huo ndio ukweli, pia mchungaji huyu amethibitisha, na unabii, Biblia, neno la Mungu limeweka wazi. Lakini basi tumeona kwamba huyu mwanamke au hili kanisa limekaa juu ya mnyama mwekundu. Na hapa sasa Yohana anaonyeshwa katika wakati wetu wa mwisho kwamba serikali za dunia zitawaliwe na dini. Sasa hapo ndipo nifuatilie mtu wa Mungu tunapoendelea katika sehemu ya kwanza ya kwanza tumefanya, ya pili naendelea, tutaenda mpaka sehemu ya nne. Ndipo tutaelewa sasa maana ya New World Order ambayo inaimbwa kwamba mpango mpya ulimwengu, kwamba kuwa na serikali moja na kuwa na dini moja, lengo lake ni nini? Dini ya uongo iweze kutawala dunia. Huu ni unabii ambao umetimia na unatimia. Harakati zinaendelea za kutaka sasa kwamba hata katiba za mataifa ziweze kubadilishwa, likiwemo taifa la Amerika ambalo katika katiba yake kuna kipengele kinaitwa Johnson Amendment kinachozuia dini kuingiliana na serikali, yaani kwamba dini kutawala serikali na serikali kuingilia dini, kwamba dini na serikali, Mungu ameweka serikali ziwepo kwa ajili ya kulinda uhuru wa dhamiri, watu waweze kuabudu, lakini sio kwamba dini ianze kuitawala serikali au serikali kulazimisha mambo ya kidini kwamba watu wafanye hivi, lakini kwamba hizi dini za uongo zimejipanga kuingiza na kwamba kuingiza mafundisho yake ya uongo yaingie katika kumbi za kutunga sheria, yafanywe kuwa sheria, ikiwemo ibada ya Jumapili iwe ni sheria, kwamba yule anayekataa kuabudu siku ya Jumapili aonekane kwamba anavunja sheria ya nchi, kumbe ni sheria ya kanisa, maana huyu mama amekaa juu ya mnyama na huyu mnyama anaonekana amekuwa mwekundu. Maana yake kwamba serikali za dunia kupitia imani hizi au dini hizi za uongo, serikali za dunia zitachochewa dhidi ya watu wa Mungu ili kuwatesa. Wekundu unawakilisha hatari, damu, kwamba watu wa Mungu wateswe hata kuuawa kwa sababu tu wamekataa mafundisho ya uongo. Kwanza likiwemo fundisho la Utatu Mtakatifu, mbili likiwemo fundisho la utakatifu wa Jumapili badala ya utakatifu wa Sabato. Watu wa Mungu, hili ni onyo la mwisho. Na Mungu sasa anasema ya kwamba kule Babeli ana watu wake, ana watu wake na anawaita watoke Babeli. Babeli tumeona kwamba ni muunganiko wa shirikisho la hizi dini za uongo zilizokubaliana katika mafundisho ya uongo kinyume na Mungu. Sasa niwatolee wito pia Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference, msitumie vibaya maandiko ya Nabii Ellen G. White. Kuna mahali ya inanukuliwa na huwa watu wanakimbilia pale. Usiliite kanisa la Mungu Babeli. Ni kweli Nabii Ellen G. White aliandika hivyo wakati wake, kanisa lilikuwa limebakia katika misingi au mafundisho 28 waliokabidhiwa tangu mwaka 1844, yakachapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1872, misingi ikiwa 25, baadaye mwaka 1889 ikiwa 28. Haikuwa na fundisho la utatu mpaka Ellen G. White anakufa mwaka wa 1915. Lakini 1931 waasisi wameshalala, inaanzishwa misingi mipya 22. Haya tumekwisha kuyafundisha kitambo. Fuatilia masomo yaliyopita, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mwaka 1939 31 inaanzishwa imani mpya, mafundisho mapya, watu wakaachiwa jina. Kwa hiyo unaposikia wito wa kutoka Babeli, hata mfumo wa General Conference umekuwa Babeli. Na kanisa la Mungu ambalo haliwezi likawa Babeli, maanake ni watu wa Mungu ambao wataendelea kushikilia imani ambayo waliamini pia waasisi wa imani akiwemo Ellen G. White, na leo ambao shetani sasa anawaelekezea mashambulizi. Kwa hiyo wewe leo unapowapinga wale ambao wanarudi au wamerudi katika imani ya kweli, wewe ndiye unayeingia katika mgogoro na Mungu. Kwa kanisa ambalo haliwezi likaitwa Babeli sio kanisa ambalo liko chini ya mfumo wa General Conference. General Conference imebadilisha mafundisho ya Waadventista wa Sabato na watu wamefungwa kwa mwanamke kahaba, wamekuwa nao mabinti. Kwa mfumo wa General Conference umekuwa binti wa mama kahaba, yaani umekuwa dada wa makanisa yale yanayounda Babeli. Kwa hiyo basi unaposikia onyo na wito wa kutoka Babeli, maana yake kwamba ni kujitenga na mifumo hii ambayo imeshikilia mafundisho ya uongo. Tunaona shetani akiongoza na mwisho wake ni anguko. Sasa basi, usimalize safari yako ya maisha yako duniani, uhai wako ukakoma ukiwa katika hali ya mafundisho ya uongo, Maadamu ukweli umeusikia, toka Babeli. Toka Babeli, mtu wa Mungu, toka Babeli. Usijifariji kwamba kanisa la Mungu usiliite Babeli. Ni kweli kanisa la Mungu sio hilo ambalo leo upo wewe uliye katika mfumo wa General Conference unayesikia ujumbe huu. Kwa kanisa la Mungu ni wale ambao wamerudi katika mafundisho ya Waadventista wa Sabato wa awali, ambao walijenga msingi wao katika mafundisho ya mitume na manabii. Unaweza ukajifariji, mbona tunaendelea tu kusali siku ya Sabato? Tutaendelea kufundisha huko mbeleni, maana tunaendelea na masomo. Lakini ngoja nikueleze, Wayahudi walipomwacha Mungu wa kweli na kuanza kuabudu Baali, Baali hawakumwabudu siku ya Jumapili au Jumatatu, walimwabudu siku ya Sabato, na ibada ile Mungu hakuikubali. Kwa kigezo sio kuabudu siku ya Sabato, hapana. Siku ya Sabato ni siku ya saba ya juma, ni Sabato ya Bwana kweli. Lakini hii siku ya Sabato tunaelezwa ya kwamba inatuelekeza na kuturudisha kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo ibada ya kweli inaenda sambamba na Mungu wa kweli. Wewe ukiabudu siku ya Sabato ukawa umemwacha Mungu wa kweli, uko Babeli, na Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Katika wakati huu watu wa Mungu, tunapoenda sasa kutamatisha somo hili na mada hii, Mungu na akubariki sana. Mungu na akutie nguvu. Tuko katika wakati wa mwisho. Babeli kwa kweli tunaona ya kwamba imeshajengwa tayari, imeshajengwa tayari. Na Babeli hii tunaona ya kwamba iko katika utendaji, na tunaona hapo mbeleni itawekwa wazi kabisa ya kwamba kabisa kutakuwa na serikali moja na dini moja, na Jumapili italazimishwa kama siku ya ibada kisheria, na fundisho la Utatu Mtakatifu likiwa fundisho ambalo watu ambao wataonekana kulipinga wataonekana kwamba sio Wakristo. Maana dunia leo imedanganywa kama ambavyo tumeona kwamba Ukristo wa uongo umejiita wenyewe ndio Ukristo wa kweli. Hapana, dunia waelewe. Kwa hata ndugu zetu niwatie moyo Waislamu ambao najua wamo ambao wanaitafuta kweli, na tunawaombea sana muitafute kweli ya kwamba kuna Ukristo wa kweli ulio na imani ya kweli, ulio na imani ya kweli. Na Mungu na awabariki sana, na Mungu na awatie nguvu watu wa Mungu. Mungu awatamie kwa mbawa zake, ulinzi wake uwe pamoja nanyi sote. Mungu akaendelee kutukumbatia akitupatia pumzi yake ya uhai, lakini pia akitupatia uhai wa kiroho, akitujaza Roho wake Mtakatifu. Mungu na awabariki. Karibuni sana katika mwendelezo, katika sehemu ya pili, masomo yatakayofuata, katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi na tuombe watu wa Mungu. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya mada hii ambayo tumekuwa nayo. Watoto wako wamekuwa wasikivu na wafuatiliaji, na kwa kweli kwa somo hili tunaomba sasa Mungu wetu kaweke huru watoto wako, ukiwatia nguvu kukata kamba kutoka Babeli. Waimarishe na kuwaimarisha katika ukweli ambao Mungu wetu umeutoa, ambao umewakabidhi watakatifu wako mara moja tu, na ukweli huu umeagiza ya kwamba utangazwe. Neema yako ikawe pamoja nasi, na katika muda huu watu wa Mungu tunaendelea kuomba kwako, ukaendelea kutupatia ulinzi wako, maana shetani yeye analo kasiriko dhidi ya kanisa lako. Endelea kutulinda watoto wako, na zaidi sana ututie nguvu kutoa ujumbe huu kwa wakati, ili watoto wako wakapate kuokolewa. Naomba kwa ajili ya wale ambao wanajisikia hali ya ugonjwa, nao kaendelee kuwaponya katika miili yao ya udhaifu, maana wewe umekubali kutuponya kiroho kwa kutusamehe dhambi na makosa na maovu yetu, tuponye pia kimwili. Neema yako yatosha. Tukutanishe tena kwa vipindi vingine katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu, na tuombe kwa kuamini. Amina. Basi watu wa Mungu, kwa wale ambao watakuwa na maswali waweza basi kuniandikia katika comment, lakini pia waweza pia kunipigia kwa namba hapo ambazo ziko katika skrini yako. Ndimi mtumishi wenu, mtumishi wa Mungu, mtumishi Paulo Komesha. Mungu na awabariki sana watu wa Mungu.
Tunalolisubiri ni tukio la ajabu, tukio la kutisha, kutangazwa kwa dini moja, wengi tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Uhuru wa dini tunaona hautakuwepo. Kuna tukio moja tunalolisubiri, ni tukio la ajabu, tukio la kutisha, kutangazwa kwa dini moja, wengi tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Uhuru wa dini tunaona hautakuwepo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa kuabudu siku hiyo. Watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na upapa. Lakini Sabato ya Jumamosi iliyoanzishwa naye Mungu yatupasa tuiheshimu. Hata itakapotubidi kufa, hata itakapotubidi kufa. Umoja wa makanisa ambao umeundwa mara utakapokanyaga sheria ya Muumba kwa kutangaza watu wote kuabudu siku moja ambayo ni Jumapili, na kila ambaye hatatii atapaswa kuuawa. Umoja wa makanisa ambao umeundwa mara utakapokanyaga sheria ya Muumba kwa kutangaza watu wote kuabudu siku moja ambayo ni Jumapili, na kila ambaye hatatii atapaswa kuuawa. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa kuabudu siku hiyo. Watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na upapa. Lakini Sabato ya Jumamosi iliyoanzishwa naye Mungu yatupasa tuiheshimu. Hata itakapotubidi kufa, hata itakapotubidi kufa. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote watalazimishwa Kuabudu siku hiyo, watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na upapa. Lakini Sabato ya Jumamosi iliyoanzishwa naye Mungu